Now kuna vitu if we say kwamba tunafaa kukuwa serious, tunafaa kukuwa serious na haifai kuwa vinginevyo. Naongelea jambo gani hapa? The Tuko Kadi campaign. Unajua imeshika kasi vizuri, lakini I feel like kuna watu sasa wameanza kutucheza kimpango. Kuna mchezo hapo unaweza kuwa unachezeka, siko sure ni mchezo gani, lakini nataka tu tuangalie yale matukio ya hivi karibuni. Kuna vitu vingi ambavyo kidogo sioni kama naziangalia tu kama drama fulani hivi, jamaa wamejipanga kwamba wacha tujaribu kucheza hivi tuone kama wataishika ama watakuwa vipi. Kumekuwa na kakesi kamoja pale kagavana fulani ambaye amesukumana sukumana kavutana vutana na maseneta pale. Sijui kama ilipaswa kuwa vipi, lakini nimesikia, nimepata statement. Let us listen to this statement.
Who I am. And we can square this thing as men. That I'm able. But I will not do that in front of the Senate of Kenya because I respect the Senate. That is an institution of the Republic of Kenya that I will not want to place a bad name. That I want to do. But I'm ready to face Sifuna and the rest. Three of you. I don't even need one. I need three of you by myself outside the Senate. Look for me away from the Senate. Let us not put a bad name on our Senate. That one I won't allow. Today, what we did is unforgivable. But I ask you guys to move out of the Senate. Look for me. I'm going to have to stay somewhere in the restaurant. If that's what you want, let's do it outside the Senate of Kenya. The Senate of Kenya is a sacred place. It is for people who are mature. It is for people who represent the Republic of Kenya. It is for people who have all good for the Kenyan people. It is not a place to fight. And I don't want to fight in the Senate. No, no. But that one doesn't take the fact that I'm a man. If that is all you need, don't come one, come the three of you. I'll deal with you.
Ah, umemsikia bwana. Huyu bwana ni kama anasema kwamba Sifuna akiwa na wenzake wawili hapo, waje wakiwa watatu, maeneo mbali kidogo na bunge, kuna venye wanaweza wekana sawa. Na I'm just looking at that na naona ni kama kuna venye hatusongi vizuri. Of course kumekuwa na mvutano baina ya maseneta na magavana, tushaliongelea hii kwamba kuna kama ka supremacy battle fulani, lakini because senators wana feel kama wale governors wakiitwa pale hawajibu maswali sawa, wakati magovernors wenyewe wanaona kama hapana, hawa pia wanatuita kutudhalilisha. Sijui kama hizi vitu zitawahi isha, siko sure kabisa. Nimeangalia some post hapa, kuna post moja ya Senator Ledama Olekina, jina yake bwana, lakini hivyo hivyo pengine tutaiangalia hapa alafu tujaribu sijui tutakuwa ni kutafsiri ili tuelewe vile ambavyo iko, lakini sawa, acha tuone vile mambo itakavyokuwa. Upande mwingine pale kumekuwa na fununu na kukakuwa na tetesi. Jua huo upande, I mean si upande, hiyo time ilipita, kumekuwa na siasa zingine kali kali hapo, siasa ambao Rigathi Gachagua amekuwa akitajana majina, akiomba, akaja kuna wakati fulani akaanza kuomba msamaha alikuwa Rais Uhuru Kenyatta kwamba mimi nilidanganywa bwana nini nini, lakini kumekuwa kikisemekana kwamba Uhuru Kenyatta hawezi fanya kazi na Rigathi Gachagua. Kunayo ambayo yametokea, kuna picha ambazo zimetokea pale zikionekana, na pia Uhuru Kenyatta pia alikuwa na mambo kidogo ya kuongea. Kuna lugha imetumika, sijui vizuri, lakini niliona akitaja story ya kusikiza ground. Acha tuangalie pia nao tuangalie.
Munyitane noguo ndĩraigua ground mũnyitĩrĩre o hau ndĩraigua niĩ to no kũigua ndĩraigua nĩguo niĩ ndiũĩ, niĩ ndirĩ na ũteti, niĩ gũtirĩ gĩtĩ ndĩracaria. O ũrĩa mũgathura rĩ, niĩ ngakorwo harĩa Icaweri, niĩ no gũtirĩ na thĩna niĩ nĩguo no mwahĩtia nĩ ũhoro wanyu.
Sema he's not the bright president that we have, but akaweka kitu kama ni smart na vitu kama hivyo, in the sense that anajaribu sana. Pia kumetokea clip ingine sasa, yeye akiongelesha watu lugha zao. Kuna kina mama wameweza kutembea pale State House Na akawa anataja tu maeneo. Mimi nimesikia tu ile maeneo ya North Eastern, assalamu alaikum, maeneo ya pwani. Unajua sasa pwani ndio ilikuwa rahisi kwangu kushika, lakini maeneo ya mlima pale, Mwathani agocwo, sijui vitu kama hivyo. Nisije nikataja maneno hapa nikawa naharibu. Maeneo ya pwani pale wanasemaje? Sijui habari zenu, alafu akasema Sumilani. So akatembea tembea maeneo hapo karibu maeneo sita saba akitumia lugha tofauti. Ni usmart huo ama pia bado ni siasa inachezwa kidesign hiyo? Unajua kwa siasa ni wengi. Yeah. Sikiza hii.
Wamama wa kutoka Nyanza wako hapa, si ndio? Eh? Amosou jothurwa. Jothurwa umor? Jothurwa untie? Ehe. Tuko na wamama kutoka Western. Wamama wa Western muko? Wamama wa Western muko? Mirembe. Muli mwoyo? Muli balamu? Karibuni Nairobi. Nimeambiwa ya kwamba kuna wamama kutoka Bonde la Ufa, si ndio? Kutoka kule Turkana na Mata. Very good. Nimeambiwa kuna wamama kutoka hapa katikati, wapi sasa? Masaini. Ehe. Enta supa. Meisisi Olaitoriani. Ehe. Wamama kutoka kule Rift Valley ya Chamgei. Oamune. Very good. Tuko na wamama wa kutoka Northeastern, si ndio? Wamama wa Northeastern muko? Wamama wa Northeastern, assalamu alaikum. Wamama hoye. Tuko na mama wa kutoka Marsabit na Isiolo, wako hapa? Bultin nagaa, Nageni badhaadhaa, Yooyyaa. Asanteni sana, karibuni, karibuni. Haya, naambiwa ya kwamba tuko na wamama kutoka kule Meru, Tharaka Nithi na kule Embu, si ndio? Wamama muko? Mogeni, mogeni kairi. Mumekaribia Nairobi? Karibuni sana. Tuko na wamama kutoka katikati ya Kenya hapa Mlimani. Wamama muko? Muriega? Mwathani agocwo. Ngai no mwega na hĩndĩ ciothe. Ehe, naambiwa tuko na wamama kutoka Ukambani. Mbaitũ mwĩ aseo? Mwĩ aseo ĩngĩ? Mwĩai nĩ mũseo na mavinda onthe. Karibuni Nairobi. Ehe, tuko na wamama kutoka Pwani. Wamama wa Pwani muko? Pwani hoye! Kina mama hai! Similani, Mjisimila, Malamato. Asanteni sana, karibuni Nairobi. Nimefurahi sana. Kuna wamama kutoka wapi? Oh, kuna wamama kutoka Kisii. Abantu baminto mbuya more? Mbuya more naende. Ehe, tunasema Nyasaye no muya chingaki chionsi. Karibuni Nairobi. Kuna wamama wamebaki wa wapi? Nairobi. Kanairo hamjambo? Watu wa Kanairo ni watu wa Kiingereza mingi.